Kaimu mkurugenzi wa idara ya kinga na elimu ya afya ndugu Juma Salum Mbwana ameeleza hayo katika mafunzo ya Ebola kwa waandishi wa habari Zanzibar. Ndugu Juma amesema lengo la mafunzo hayo ni kuwaelimisha wanahabari juu ya kutoa taarifa kwa wananchi juu ya kujikinga na ugonjwa huo na kwamba hadi sasa ugonjwa huo haujaripotiwa Zanzibar.
Sasa haya lazima tuyaone kwamba ni muhimu sisi waandishi wa habari au hawa watu wetu waandishi wa habari kwamba hili jambo tulichukue katika hali ya utaratibu mzuri ya kwenda nalo, tusilifikishe katika hali ngumu, tuende vizuri. Na nyinyi waandishi wa habari ndo kitu muhimu katika kuleta mwelekeo wa jambo. Wananchi wanaanza kulifahamu vizuri ikiwa nyinyi mtalifahamu vizuri kutokana na masomo haya mtakayopewa leo. Sawa? Mkiyapata vizuri then na nyinyi mtaweza kuyatoa vizuri. Sawa? Mtasema aha, mgonjwa wa Ebola ishara zake hizi. Sawa? Mgonjwa wa Ebola mambo ya muhimu kutokezea katika Ebola ni hili na hili na hili.
Mkuu wa kitengo cha elimu ya afya Zanzibar, ndugu Halima Ali Hamisi amesema elimu hiyo ya kinga ya Ebola inapaswa iwafikie wananchi wote, hivyo waandishi wa habari wana jukumu kubwa la kuifikisha elimu hiyo kwa wananchi ili wachukue tahadhari.
Kwa vile kuna tendo hili la maingiliano, kwa vile kuna ukaribu, kwa hiyo kuna kila sababu Watanzania kuijua Ebola na kujua njia za kujikinga, ili kwanza waweze kumtambua mgonjwa wa Ebola anafananaje, anakuwaje, tunajikingaje na Ebola inapotokea. Hayo ni matayarisho ya kutosha, kwani tuna evidence kwamba hizo nchi ambazo Ebola zilitokezea waliweza kupata Ebola, waliweza kuugua wengi na kufa wengi kwa sababu walikuwa hawana elimu.
Katika mafunzo hayo pia wameshirikisha igizo la kujikinga na maambukizi ya ugonjwa huo wa Ebola. Nikiripoti, mimi ni Spetu Amur wa ZBC.